Biblia na akili iliyo timamu. Kwa ukileta ile mbovu haitafana. Nani alikuwa kwa klasi yenye kwa fundisho yenye nilisimama ya mwisho last month? Ilikuwa last month. Who was there? Haya, nisomee line ya mwisho yenye nilisoma. Ndio nikae. Ama ndio nishuke. Sister Agnes, karibu. Somo letu napotafuta laini ya mwisho, URIDHI WA MWAMINI TATIKA KRISTO. URIDHI WA MWAMINI TATIKA KRISTO. Nilisema tutaongozwa na kitabu ya Matendo ya Mitume 26 14 hadi 20 hadi 14 hadi 23. Lakini kwa leo nitakusihi utakaye kuwa unanisaidia kwa kusoma, tutasoma 18 hadi 23. Urithi wetu. Mtumishi, umepata line yenye nisoma ya mwisho? Ukipata tu niambie ndio hiyo. URIDHI WA MWAMINI TATIKA KRISTO Yesu. Kwa nini tunasema URIDHI WA MWAMINI? Manake mambo hayo hauwezi ukayapokea kama haujamwamini Kristo. Basi yameshikanishwa na wale waliomwamini Kristo. Ndio maana tunasema URIDHI WA MWAMINI TATIKA KRISTO Yesu. Hanazo faida mtu aliyemwamini Bwana. Kuna mambo mengine aliyo nayo ama alizo nazo ambazo mtu asiyemwamini Kristo hana. Asiyemwamini Kristo hana uzima wa milele. Aliyemwamini Kristo ameridhishwa uzima wa milele. Asiyemwamini Kristo ako katika giza totoro. Yaani hana nuru ya Bwana, hana neno la Bwana, hana roho wa Mungu. Aliyemwamini Kristo, roho wa Bwana amekaa ndani yake.
Ulikuwa unaongelea kuhusu njia nyembamba.
Ya?
Kwa notes zangu naona mwisho ulikuwa unaongelea kuhusu njia nyembamba na ukasema hii inafanyika sababu watu wengi hawasomi maandiko.
Inafanyika kwa sababu watu wengi hawasomi maandiko. Njia nyembamba.
Oh, sorry. Kuna hiyo sema ahadi ya Mungu kwa Ibrahim ya watu wengi kama mchanga.
Yes. Ahadi ya Mungu kwa Ibrahimu.
Alafu anasema njia ni nyembamba.
Nimekupata. Thank you. Thank you. Ahadi ya Mungu. Hata hiyo bag yangu iko na kalamu, I think. Nimesema kichwa cha ujumbe, tunaliendeleza lile somo ambalo nilianza tayari. Leo I think nasimama mara ya nne na somo hilo, bado tuko part 1 of it. So it is either part 1 4 ama part 1D for Delta. URIDHI WA MWAMINI TATIKA KRISTO Yesu, part 1D. Na Nakushukuru wewe ambaye umefika, na nashukuru Mungu kwa nafasi, na ninashukuru baba yetu anayetuelekeza tena anayetusimamia katika mahala hapa kwa kunikarimia nafasi hii nikaweze kusema na kanisa. Na siku zote sababu kuu ya functions ama utumishi kuwekwa ndani yetu ni ili kanisa la Bwana lijengwe, ili watu wa Mungu waimarishwe. Ndio maana Biblia inasema na akawafanya wengine kuwa kwa ili kanisa lijengwe. Haleluya. Na ndio maana asubuhi hii tunapokusanyika, tunakusanyika ni kwa ajili ya kujenga imani yetu. Haleluya. Kujenga roho zetu katika maandiko, kutumia maandiko, neno lenye uhai, neno lenye ushindi. Na tunapofundishana kuhusu urithi wetu ama urithi wa mwamini, urithi wa mwamini katika Kristo Yesu, basi tunaona yale vitu ambazo tulipopokea Kristo nasi tukapokezwa. Haleluya. Na tuliyapokea kwa sababu tulimkubali Kristo. Tulilikubali neno lake. Tusingelikubali neno, basi hatungeyapata. Haleluya. Kuna mambo mengine haupati mpaka ukubaliane na system. Haleluya. Haupati mpaka ukubaliane na system. Usipokubaliana na system, hauyapati yale ambayo system ina hold. Basi na sisi manake tumekubaliana na system ya wokovu ambaye ndiye Yesu Kristo, basi kuna zile vitu ambazo ako nazo nasi tunapokea, tunafaidikia pale ndani. Haleluya. Mmojawapo ni kila ambacho kimefanyika asubuhi. Unajua nikikuja nimesikia mtu anaomba. Nikasema kwani Matthew amerauka aje? Nikasema hii si sauti yake. The more nakaribia hii sauti hapana. Anza kukuja.
Nashangaa sijawahi sikia hii.
Hii ni gani? Hasa na nikifika hapo napata ndugu yangu Samuel ndiye ako kwa mtambo. Meli inaenda kwenda. Haleluya. Acha Mungu akuinue. Nazidi kukuinua zaidi. Practice. By the way, tongue is about to open your mouth and speak. Haleluya. Si umepewa? Wanasema tunalambana, si ndio? We take what we have. Tukishachukua kile tulicho nacho tunakitumia. Haleluya. So you take it. Usingoje. Usikuwe kama wale watu ambao unasikia mtu anaeleza kitu cha kushangaza. Unajua kazini tunakuanga na wall ya WhatsApp yenye imebeba wafanyikazi karibu wote. Almost 7,000 people wanakuanga wanapatikana pale. Alafu tulipoamua kuanza kutupa mahubiri ndani, tukaambiwa hey, you are changing the main purpose ya hii wall. Tukatengenezewa wall kando. Haleluya. Sasa ile wall ilitengenezwa, tukakutana na vigogo wa dini. Haleluya. Yaani mtu anataka kueleze ufunuo wa Yohana na mwanzo haelewi. Haleluya. How will you explain Genesis? No, not Genesis, Revelation. Wakati Genesis ambayo ndio imezaa Revelation haujui hata kitu moja. Hey. Wewe ukiona nuru unaona jua inayoangaza huku nje. Na tunaambiwa nuru lililoandikwa na Musa haikuwa jua hii mwangaza. Haleluya. Bali alikuwa anazungumzia mtu ni kwa ajili ya wokovu wetu. Unakutana na wale ambao wameshikilia Saturday kama ndio siku ya ibada. Haleluya. Na hiyo siku wanavunja na wanavunja kweli kweli. Kwa system ya kazi ya security inakuwa very funny. Ya kwamba uko na off day. One off per week, 1 month leave per year. So wewe na sheria zako na sabato yako unajipata hii siku ya Saturday umepangwa kazi, alafu umepewa off Sunday wakati watu wenyu walishatoka huko jana. Haleluya. Alafu unataka kukwamilia hii kitu na wewe unajua kuwa sabato ya Bwana. Unajaribu kumwambia Paulo anasema sabato yetu amekwisha chinjwa. Haleluya. Anasema hakuna. Kama hujui sabato hujui Mungu. Sasa unamuuliza, sasa turudi nyuma kidogo. Unazungumzia sabato yupi? 'Cause kama ni sabato, Biblia inasema vizuri ya kwamba mambo yaliandikwa, they were mystery. Hallelujah. So we have to know exact revelation of what was written.
Yamebeba tu, amechota hivyo. Sabato siku analiabudu. Paulo anasema tusije tukahukumiana kwa msingi wa masiku, misimu na kila kitu. Haleluya.
Amen.
Lakini wamelikwamilia. Lakini wakati niliangalia hiyo group vizuri, nikawaambia guys, it's like I'm wasting my time here, cause nimeona mmekita sana kwa dini na mubanduki pale. I have to leave you people in peace, cause sioni kama mko na nia nzuri. How? By then nili exit. Nikaona mwingine ananiuliza kwa direct wall, akakuja kwa account yangu direct akaniuliza, mchungaji, nini mbaya tena? Nikamwambia ndugu yangu, katika neno la Bwana kama tukubali kufundishika, we are wasting time. Na tuwezi, unajua wanaoshikilia sabato ukifuatilia wanarithi ile dini. Haleluya. Babu yangu alikuwa pale, baba kawa, mimi nikikuja niko tu pa.
Hiyo imejaa wajukuu wa Yesu,
Wajukuu Yesu.
sio wana.
Wako tu pale. Yani una cling manake tulizaliwa kwa hii kanisa. Haleluya. Nikaona mwingine alikuanga huko kitambo, na alipogundua ukweli wa neno venye naenda akatoka. Sasa akawa anaambia wale, hata mimi nilizaliwa huko. Kwetu tunaitanga sadaka duta kuonge. Unajua nikisema sadaka duta kuonge, unafaa uchukue the first words zenye nimetumia alafu utajua naongelea nani. Those are the sadaka duta kuonge people. Jamaa kawaambia huko nilikuwa na nilijua hakuna kitu kinaelezwa pale, nilitoka. By the those people, ukiwaangalia jinsi ambavyo wameshikilia sheria zile Musa alikuwa nazo, zinakuonyesha Yesu wao hajawahi zaliwa. Haleluya. Na huyu Yesu wao hajawahi fia, hajawahi wakufia, na kwa hivyo bado wao wanamtumania kuja. Haleluya. Ya, wanamtumania kuje. Ikiwa Kristo ndio mwisho, basi inafaa sisi ambaye tunaanza na Kristo, tunaanza mahali Kristo ako tukielekea. Haleluya. Lakini hii ni gani hii? Yaani wewe unataka utaje Yesu na kugeuka pia utaki kugeuka. It can't be. Ndio maana sisi ambaye tulimwamini Bwana, tulifanya kauli, ulikata kauli ukasema nina muamini Bwana. Kuna mambo Kristo amekuridhisha. Haleluya. That's why ndugu yetu ako tayari kusimama na kunena kwa lugha kiomba. By the way, mwingine niliona mahali alikuwa ananipeleka, alikuwa ananielekeza kunikasirikisha. Nikamwambia, by the way, niambie ni lini hiyo kanisa yenu mliwahi ona hata kipawa moja ya Roho Mtakatifu ikifanya kazi? Which God is controlling you? Akaniambia nyinyi bakini na kunena kwa lugha, sisi tutabaki na kuhutubu. Nikamwambia unahutubu nini? Umesikilia wapi? Haleluya.
Nilikuja kushangaa kitu moja, hata nabii mkuu anapinga lugha we.
Sasa angalia.
Hiyo ilinishangaza. Niko na hiyo clip.
Sikia.
Anapinga hiyo vitu, yaani nangi kwa lugha. Na kuna quote kabisa, amesema anapinga hiyo. Kwanza anakejeli sana.
Unapinga lugha, lakini tukisoma Marko 16, is it 17? Ya kwamba ishara hizi zitaambatana na wale watakaoamini. Wataombea wagonjwa na watapona. Haleluya. Watanena kwa lugha mpya. Ukipinga basi tushajua wewe ni nani. Haleluya. Unajua hii tabia ya kusemanga oh, Antichrist America, sijui Antichrist ni fulani. No, before we look at the Antichrist of America, it depends with how you see the Americans. Hallelujah. Let us start with those who are close to us. Huwezi pinga Kristo na neno lake na ujumbe wake, alafu tuambie wewe ni wa Kristo. Hallelujah. By the injili ya neema, it is so sweet to preach, but when you preach it, ukijipata katikati ya wale ambao hawaelewi, unaanza kupoteza marafiki. Hallelujah. Wanakuona ni kama wewe uko na kasoro. Mi nilipoteza one of my best friend. Sasa tulibaki kusalamiana habari mzuri, na la kushangaza ni habari mzuri, lakini unajua ikifika Monday na Tuesday Anafaa nibebe na gari the whole day ama the whole night. Hallelujah. Sasa imagine mko kwa shift. Na kile kilifanya tukosane, unajua nini? Wakati alisema Kristo hakumaliza kazi, baada anakusanya watu wapelekee Mungu. Hakumaliza. Nikamsomea kitabu nikasema, nikamwambia Biblia inasema hivi ya kwamba alipomaliza ameketishwa. Haleluya. Kuketi kwake ni ishara kuwa amemaliza. Sasa ni sisi tupokee kile alikifanya kwa njia ya imani. Haleluya. Sasa ni Kristo gani huyo unaniambia baada anakusanya watu? Hapo tukapitana. Na venye tulipitana hivyo ilikuwa last year. Sasa inakuanga habari mzuri. Na once nimekaa kwa gari ananiuliza unataka nikupeleke pande gani? Namwambia twende hivi. Once nimemwambia twende hivi, anajua mahali popote nafaa kwenda. Sasa yani anipeleke tu. Ikifika asubuhi tuachane. Injili. Hallelujah. The gospel. Kile tumeridhishwa na Bwana hatuwezi tukakipoteza. Hallelujah. Ndio maana tunao uzima wa milele ambao haipotei.
Sasa kidogo
Yeah. Paulo alienda, mamlaka huo na nguvu huo tunao. Hallelujah. Watu kama hao wanahitaji kuombewa. Imagine such a person with that congregation, how hiyo idadi yako nayo. Unasimama wazi na kuita upuzi kazi ya Roho Mtakatifu. Na wako wengi. Wako wengi. Hata wengine wasiojielewa kabisa. Mwingine aliniambia kuongea kwa ndimi even a madman anajua unafanya ujinga. Haleluya. Biblia inasema wazi ya kwamba mambo ya kiungu ni ujinga kwa watu wanaopotea. Haleluya. Lakini ni nuru kwetu sisi tuliomwamini Bwana. Na ndio maana Paulo akasema katika mambo yanayohusiana na Roho Mtakatifu, kunena kwa lugha na mengine, sitaki muachwe nyuma. Haleluya.
Hilo neno kunena kwa lugha, ukiangalia matumizi yake kwa neno la originals ni neno gibberish, ama mtu kuongea takataka, yani mtu anaongea vitu ambavyo havieleweki.
Yeah. Yeah.
So kutokea kwa maneno ya asili inaelezea lugha ya kudhihakiwa. Ni lugha ambayo mtu akikusikia unaongea, ni lugha, mwitikio huyo mtu utakuwa ni kudhihaki.
Glory to Jesus.
Ndio maana unaona mara ya kwanza lugha ilinenwa, mwitikio wa kwanza kulikuwa na watu wa aina mbili. Kuna wale ambao walichanganyikiwa, lakini kuna wale ambao walidhihaki. So ukiona inadhihakiwa inaonyesha kwamba hichi ndio kile ambacho ni chenyewe, ndio original. Sasa ni lugha ya kudhihakiwa.
Amen. Hao mambo haya yatabaki upuzi na ujinga kwa watu wanaopotea. Haleluya. Unasimama wazi ukisema tunakufuru Roho wa Mungu sisi tunenaye kwa lugha, na wewe ambaye unaikana unafanya nini? Si wewe ndio unakataa Roho wa Mungu kabisa na kazi yake. Ahol. Na ndio maana kuna mahali alikuwa aende alifukuzwa. Umekutana na hizo clip? Kwanza kuna mwingine anakaa hivi kwa kiti amevaa nini ya white, anasema peleke hiyo puzi huko kwao. Huwezi enda kwa watu ambao tayari nuru ya Bwana imekaa ndani yao, inawaangazia, wanalifahamu msingi wa neno na jinsi ambavyo inafaa kupokelewa. Haleluya. Alafu unaenda huko na ujuaji wako, alafu unaita upuzi, na hata una aibu, hata wewe unaongea upuzi huo. Kwani alikuwa anafanya nini akifanya rapa pa shaka pa kata pa? What was he doing? Hata yeye amekuwa mpuzi mwingine. Jitengeni na watu kama hao. Haleluya. Kaa mbali nao, have nothing to do with them. Kata kauli. Mi by then niliamua nikasema, yeyote atakaye kuja na nigundue nia yake kuu ni kwanza kuleta ubishi kwa neno la Mungu na kuivuruga venye anataka. Nachukua tu mkono nafanya pa, umebaki huko, nimebaki huko. Have nothing to do with them. Hiyo ni urithi wetu, tumerithi, tunajivunia. Haleluya. Hey. Katikati ya zile lugha zote naweza ongea, alafu naongeza hiyo special one.
Biblia inasema anenaye kwa lugha ananena na Mungu, haneni na mwanadamu. Yeye hiyo kizungu yake ananenanga na Mungu. Hey, ako na WhatsApp group. By the way, it is so funny. Kuna ndugu zetu tukiwa pande ya huko juu huko. Kuna mwenye alienda huko. Unajua tulikosana naye. Na hatuongeange hata kwa Facebook kama wapi. Reason nilimwambia usiwahi kuja kwangu kuniambia fulani amesema. Niambie Biblia inasema. Siwahi kuja kwangu kuniambia fulani amesema. Who is fulani?
Ama niambia Paulo anasema.
Hey. Hata najua sijui ameita nini, amefanya nini. Ishara na miujiza haitoi uhakikisho ya kwamba Mungu ako hapo. Hallelujah. There's no proof.
Hata false prophet wanatabiri.
Ukiendelea kufuatafuata maishara miujiza, wewe ufuati Mungu. Hata wachawi wako na uwezo wa kufanya miujiza zao. Hallelujah. Wako na uwezo. Lakini kile tulirithi ambayo ni uzima wa milele, ikiwemo moja wao kunena kwa lugha, I'll do it peacefully, courageously, without fear. Hallelujah. Na kwanza nikinena lugha hata nikiwa peke yangu nione nimesweat, nasemanga I've done something. I've done it. Alafu naita ati upuzi blasphemy. Puzi blasphemy. By the way, hapa nje, shukuru Mungu kwa kila ambacho umekipata. Kishikilie kisipotee. Kanisa yoyote ijitaye kusanyiko la Mungu ambalo halina vipawa vya Mungu, jiulize maswali kulihusu. They can't lambano anything. Yeah, they can't lambano anything. Yani they are empty. Fully empty. Halafu nia ni kukejeli wale ambao wanalambano. Hallelujah. Let us lambano ours. Let us lambano ours. Kama ni lugha tutalambano na tuloane kwa lugha. Hallelujah. Tuhudumiane, kanisa la Bwana lijengwe. Hakuna mtumishi wa Mungu aliitwa kuja kuangalia watu. Na wakati wowote Mungu anakusanya watu wake, huwa na sababu kuu anataka ujumbe wake, kazi yake ifanywe. Hallelujah.
Na hii fundisho lote Paul amefundisha, anafundisha mafundisho marefu sana kuhusu kunena kwa lugha.
Yeah. Yeah. So ukianza kusema blasphemy kumaanisha you are watering down everything that Paul said about tongues. Hallelujah. Na ndio unaona wengi wamekwamilia chenye ilifanyika, inakuanga Acts 2. Hey. Wamekwama hapo. Hawajawahi safiri wakajua katika vitabu vya Korintho Paulo anasema nini? Because the only person mwenye ameelaborate na akaexpound mambo ya lugha ni Paulo. Hallelujah. Na akaiweka kwa njia ambayo inaeleweka.
Yaani pia Biblia imeweka mpaka ni nani ambaye anaweza akafundisha kuhusu lugha.
Yeah.
Maana wakati Paul anaongea na Wakorintho alisema kwamba mimi nanena kwa lugha kuliko nyinyi wote.
Yeah.
Inaonyesha kama mtu aneni kwa lugha hana mamlaka yote kufundisha kuhusu.
Unafundisha nini? Eh? Thank you. Unafundisha nini? Why do you waste your time? So upeane sermon ya miracles. Sisi ambayo tunanena kwa lugha tuachie tufundishe, hiyo ndio yetu. That is the topic we understand most. Amenikasirisha asubuhi. Yeah? Such a huge man. Enyewe usione baraka zote ukasema Mungu amebariki mtu. Hata wale wataki Mungu wako na baraka zao huko nje. Wale wanamfanyia nini? By the way, wanasemanga Mungu angelikuwa mwanadamu ni kama dunia ingekuwa na mtu. Imagine sasa mtu kama huyo ufanyie Mungu sarakasi kama hiyo. Na unajua unafanya mahali watu wamejaa. Na ni watu ambao wanakuamini ya kwamba chochote unasema ni sawa. Unafikiria ukitoka hapo utawaambia kitu? Tuandike. We. Thanks to wale ambao walimkataza sikanyage kwao. Because labda angeenda kutamka hiyo kitu huko pia. Andika kanuni ya kusoma maandiko. Kanuni ya kusoma maandiko.
Ni lazima usome Biblia kama kitabu kimoja. Ni lazima usome Biblia kama kitabu kimoja na lenye ujumbe mmoja. Na lenye ujumbe mmoja. Mfano ukisoma Mwanzo 1:1. Mfano ukisoma Mwanzo 1:1, Mwanzo 1:1, and I quote, Mungu aliziumba mbingu na nchi. Mungu aliziumba mbingu na nchi. Ukisoma Mwanzo 1:1, neno Mungu ama maneno Mungu aliziumba nchi, unafaa ujiulize ni nani aliwahi tumia neno mbingu na nchi? Nani aliwahi tumia neno mbingu na nchi? Endeleza. Yesu alipofufuka, Mathayo 28:18. Yesu alipofufuka, Matthew 28:18. Nisome Matthew 8:28-18.
Inasema, Yesu akaja kwao, akasema nao, akawaambia, Nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Amepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Mbingu na nchi. Haleluya. Unafaa wakati tunasoma, ukikutana na neno jiulize mwanzo lilionekania wapi. Haleluya. Ukishajua mahali ama ukishapata mahali ilipatikania, unaisoma katika muktadha wake na unajua mwandishi alikuwa anaongea kuhusu nini. Haleluya. Lakini sio kurukaruka nacho. Manake wote wanaoandika baada ya Musa kuandika vitabu vya kwanza tano, vitabu kwanza tano, wanajifunza kutoka Musa. Haleluya. Mwalimu wao ni Musa. Basi wanaandika kutokana na kile Musa alilay as a foundation of the scripture writing. Ndio maana tunaona neno ambalo liko katika Mwanzo 1:1, Mungu akaziumba mbingu na nchi. Naye Kristo anasema amepewa mamlaka. And Jesus came, that is Matthew 28:18. And Jesus came and spoke unto them, saying, all power is given unto me in heaven and earth. Hallelujah. Heaven and earth. So he has the control. Mbingu inakupasa ujue Musa alipoandika mbingu alitaka nini? Alimaanisha nini? Alipoandika nchi alimaanisha nini? Haleluya. Lakini ukiyachukua kwa mkono wa kuokota na kukimbia nacho, basi utaenda ukituambia mbingu ya mawingu tunayoona juu. Haleluya. Utaenda ukituambia nchi ya ardhi tunayoona chini. Haleluya. Kumbe Musa akiliandika Biblia ama akiandika ujumbe wake kwa wana wa Israeli akiwafundisha, hakuwa na wazo kama hilo. Haleluya. Na ndio maana mimi huambia watu it is very wrong kutumia Oxford Dictionary kutafuta maana ya maneno ya Kiingereza kwa Biblia. Hallelujah. They don't marry anywhere. They have no relationship. They have no relationship. Biblia inasema son of God. Lakini the so-called son of God is God himself. Hallelujah. So unless uibebe katika Kiingereza ya Biblia, lugha ya Biblia, lakini ukichukua ndio utapata wale ambao wanaulizanga maswali yenye I'm sorry to say ni maswali ya kiukumbavu. Kwa nini? Mtu anakuuliza kama Yesu ni mwana wa Mungu, mama yake ni nani? Haleluya. Na walipatikania wapi? How?
Hivyo ni pia wanakosa kuelewa Yesu akiitwa mwana, hawajui neno mwana linamaanisha nini.
Yeah. Ndio hiyo. Sana. Sana. Ameibeba. Unapata mtu amenunua Oxford Dictionary kubwa kuliko hii, kisha na maana anataka kuchambua Biblia ukitumia dictionary, you will never get the accuracy. Hakuna siku utakuta kitu kama lambano kwa Biblia. Metanoia haiko huko kwa hiyo dictionary, haipatikani. Whereas those are the original language ambazo zilitumika kuandika Biblia. Basi tukitaka kuelewa maandiko lazima turudi nyuma kwa wale walioandika. Tukae katika ile hadhira jinsi wana wa Israeli walivyokaa walipoelezwa na Musa kuhusu mbingu na nchi. Lazima tuelewe jinsi walivyoelewa. Haleluya. Manake neno la Mungu halibadiliki na halitawahi badilika. Basi ikiwa walielewa ya kwamba ni Mungu kushirikiana na mwanadamu, basi na sisi tuelewe hivyo. Haleluya. Tuache kuangalia mawingu. And that's why siku zote mafundisho ya dini imefanya wengi wakisikia tutazame Mungu, wanaangalia wapi? Juu. Angalia mahali Mungu wako. Juu. Anaelewa hivyo. Haelewi ya kwamba mbingu ni ulimwengu unaopatikana humu tulipo, lakini katika roho. Haleluya. Na moja wapo ya vitu ambayo muamini tumeridhishwa na Kristo ni kuwa tumeketishwa pamoja naye katika ulimwengu wa kiroho. Haleluya. Furaha tulio nayo ni kuwa hata japo tuatembea duniani, lakini katika anga la kiroho Baba amekaa pamoja nasi. Ametuketisha, tunakaa pamoja naye. Haleluya. Humu tuko tu, ukitutafuta utatupata, lakini hata mbinguni tukitafuta tunapatikana. Hiyo ni urithi wetu wa hakikisho ambao tumepata kwa Kristo. Tunao msamaha wetu wa kudumu milele yote. Haleluya. Tumehesabiwa haki. Hatukumbushwi maovu yetu tena. Tunaishi katika wema wake na neema yake milele yote. Basi tusomapo maandiko turudi katika hadhira jinsi ilivyokuwa. Waliponenewa walielewa aje? Basi vile walielewa tuelewe hivyo na tupate neno la Bwana kwa msingi wake. Mtu wa kusema Roho wa Mungu amechukua muda wangu mwingi, hata sijui alitokea wapi. Mungu amrehemu. We. Hapo mwanzo, andika. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Na Yesu anasema nimepewa mamlaka yote juu ya mbingu na nchi. Mungu aliziumba mbingu na nchi. Na Kristo anasema amepewa mamlaka yote juu ya mbingu na nchi. Basi tunapaswa kujua nini? Ni yule aliyeziumba mbingu na nchi Aliye na mamlaka juu ya mbingu na nchi. Kwa hiyo ni yule aliyeziumba mbingu na nchi aliye na mamlaka juu ya mbingu na nchi. Kwa hiyo Yesu alikuwa anawaeleza. Kwa hiyo Yesu alikuwa anawaeleza kuwa yeye ndiye Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Kwa hivyo Yesu alikuwa anawaeleza kuwa ni yeye aliyeziumba mbingu na nchi, nao na anao mamlaka juu yao. Na anao mamlaka juu yao. Aliposema mbingu na nchi na anasema amepewa mamlaka, basi alikuwa anawaeleza kuwa ni mimi niliyeziumba mbingu na nchi, na basi ninao mamlaka juu yake. Haleluya. Kama kusanyiko leo hii jinsi tulivyo, kila mtu hapa ako na mzazi wake wa kimwili. Haleluya. Unaita baba na mama, kila mtu hapa. Lakini ikifika katika mambo ya kihuduma, mambo ya kiroho, haleluya, tumejipata tukiwa na mzazi mwingine. Haleluya. Basi anabaki kuwa na mamlaka juu yetu. Haleluya. Ya kwamba chochote atakuambia in terms of compass direction, akikwambia kulingana na kiungu fanya hivi, fanya kila amekuambia. Haleluya. Manake mwisho wa siku ni yeye atatoa hesabu kuhusu roho zetu. Wakati mwingine tunaelezwa mengine tunaona hapana, lakini manake imetoka katika kinywa chake. Jaribu ufanye hicho, manake mwisho wa siku atatoa hesabu kuhusu roho yako. Haleluya. Kristo kuambia kuwa mamlaka yangu, nimepewa mamlaka mbinguni na nchi. Basi ikiwa uko na mamlaka kwa haya mambo, basi ni wewe ndio mwenye haya mambo. Haleluya. Kuziwezi kuwa uko na mamlaka kwa kitu ambacho sio chako. Kristo ndio Mungu. Na hiyo ndio habari Musa akiandikia wana wa Israeli alitaja mbingu na nchi. Haleluya. Muunganiko wa Mungu na mwanadamu kwa roho. Aliyeungwa na Bwana yu roho moja pamoja naye. Haleluya. Hiyo pia ni kitu ambayo tumerithi kutoka kwa Kristo, ya kwamba tumefanyika kitu kimoja na Bwana. Haleluya. Na hiyo nobody can wash it away. Nobody can wash it away. Tumeunganishwa tu roho moja na Bwana. Basi tukiwa duniani tunajiwasilisha kama sisi na tunawasilisha Mungu. Haleluya. Na ndio maana siku zote jaribu sana mtoto wa Mungu. Manake unajiwasilisha kama Otieno na at the same time unawasilisha Mungu ama unawakilisha Mungu. Jaribu sana kila ambacho nakifanya kirejeshe utukufu kwa Bwana. Haleluya. Jaribu sana kile unakifanya kirejeshe utukufu kwa Bwana. Wakati mwingine tunataka tufanye mema lakini tunajipata na ugumu fulani. Zidi kuomba, manake we are the ambassadors of Christ. Hallelujah. And wherever there is ambassador representing a president of a given nation in a certain country, you have to behave exactly like the president. Hallelujah. When the president is needed, you have to be there. When the president is supposed to address the people and you are the one representing, you have to be there. So wakati Mungu anahitajika kuombea watu uponyaji, tupatikane. Haleluya. Isikuwe tu roho moja na Bwana ambayo ni sehemu mojawapo ya urithi wetu ya kwamba tumefanyika kitu kimoja, lakini tena hapa tunapatikana huko. Haleluya. Tujaribu na Mungu atusaidie. Nimesema kuwa kwa hivyo Yesu alikuwa anawaeleza kuwa yeye ndiye Mungu aliyeziumba mbingu na nchi na anao mamlaka juu yao.
Ambayo Yohana, endelea. Ambayo Yohana analisema katika Yohana 1:1. Haleluya. John 1:1. Soma John 1:1. John 1:1.
Inasema, hapo mwanzo kulikuwako neno,
Hapo mwanzo kulikuwako neno.
naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Yeah. Hapo mwanzo kulikuwako neno. Naye neno ilikuwako kwa Mungu, naye neno ilikuwa Mungu. Anaendeleza kile kilifanywa kwa huyo. Haleluya. Kwa huyo nani? Kristo. Manake ikiwa mwanzo, andika tu ukiendelea ya kwamba after John 1:1 andika anaendeleza, Yohana anaendeleza kile kilifanyika kwa huyo. Huyo nani? Yesu. Kwa huyo ambaye ni neno, ambaye ni neno, koma, ambaye ni Mungu, koma, ambaye ni Yesu. Hapo mwanzo kulikuweko neno, naye neno ilikuweko kwa Mungu, naye neno ilikuwa Mungu. By the way, unajua ukipata mtu akisema na ujasiri na saa hizo at least either ako na Biblia ama amesoma ama ako na yake amechora kuliko hii yangu, amechora kila mahali, alafu anasimama na ujasiri anasema Yesu sio Mungu. Angalia huyu mtu vizuri, na kama kivuli yake iko karibu, just try to confirm kama hiyo kivuli yake imebend mahali. Because if you are serious ya kwamba umesoma maandiko, hallelujah, you should know that Christ is God. But the problem, wakati you cannot understand the incarnation, you will never understand that God was once there in Jerusalem in flesh. Hallelujah. Mungu alionekana kwa mwili Yerusalemu alikuwa Kristo. Hallelujah. Na huyo ndiye aliyekuwa Mungu muumba wa mbingu na nchi. Na huyo ndiye aliyekuwa Mungu mwenye ametuokoa. Huyo mwenye alionekana na wakina Yohana. Na ndio maana wakina Yohana wakiandika wanasema na nasi walikuwemo pamoja naye. That is the same person. Lakini manake, hallelujah. Imagine Yesu anatembea Kawangware leo. Kuna mahali atapita, atatukanwa. Kuna wale ataongelesha, watapuuza. Hallelujah. Do you know that watu wa kudharau dharau watu Yerusalemu, hallelujah, yandikawa hawakukutana na miujiza yao. Hallelujah. Because they could not identify that somebody special is walking around. Hallelujah. Sema dharau lishindwe. Usidharau wanadamu. Huwezi jua. Wale waliodharau Yesu na kuita mtoto wa seremala, fundi wa mbao huyu. Na Biblia inasema wazi ya kwamba kwao huko alifanya miujiza kidogo sana. Haleluya. Kwa sababu walikuwa wanamuona na sasa huyu ni ule mseremala, mtoto mwana wa seremala huko. You never can know. Huu mwaka ikianza mkesha, baba akasema kuwa maisha yetu itakuja kubadilika. Kubadilika, when our Father speaks, akiwa pa juu, huwa anaongelea kubadilika kuwa kuzuri. Haleluya. Sio utoke zuri kuwe mbovu, hapana. Lakini katika hiyo kuna wengine ilikuwa tushikanishwe na watu wengine. Haleluya. Ambao watakusaidia na wazo A, B, C, D ili ufike mahali Mungu anataka.
Lakini katika hii yote, jiulize kama wewe ni mtu wa kudharau watu, what will happen to you? Utakuwa na reject what God want to do to you. Andika neno mamlaka pale, neno mamlaka pale KJV imeandikwa authority. Kwa KJV ni authority. Neno mamlaka pale ni authority KJV. Kigiriki ni exousia. Ni neno exousia. Kigiriki lake ni exousia. Siku zote tunasema kwa nini tunatumia maneno ya Kigiriki na Kiebrania wakati tunafanya Bible studies. Reason, Biblia ilipoandikwa hizo ndio lugha zilitumika kuandika Biblia. Haleluya. Na ikiwa zilitumika kuandika Biblia, basi the actual message or information iko nazo. Haleluya. Authority ambayo ni exousia, maana yake ni uwezo wa kuamua na kutenda. Neno exousia ni uwezo wa kuamua na kutenda. Na huo mamlaka ambayo Yesu ako nayo juu na duniani, sisi tuliomwamini naye tumepewa uwezo huo. Haleluya. Usiende kuitafuta kwingine. You have it. Umeamini Kristo, unao. Unao. Exousia. Uwezo wa kuamua na kutenda. Basi na hakuna kilichofanyika bila yeye. Yesu anatuambia yeye ndiye aliyekuwepo kabla ya Mwanzo 1:1. Hakuna chochote kilifanyika pasipo na yeye. Hakuna chochote kilichofanyika pasipo na yeye. Nasema exousia ambayo ni uwezo wa kuamua na kutenda. Yeah, basi baada ya kuandika uwezo wa kuamua na kutenda, andika hakuna kilichofanyika bila Yesu ama bila yeye, koma Yesu anatuambia yeye ndiye aliyekuwepo kabla ya Mwanzo 1:1. Yeye ndiye aliyekuwepo kabla ya Mwanzo 1:1, na yeye ndiye alifanya hayo yote. Na ikiwa alikuwepo kabla ya Mwanzo 1:1, Yohana 8:56 inasema nini? Ni 56 ama 36? John 8. John 8:56.
Inasema Ibrahimu baba yenu alishangilia kwa vile Ibrahimu baba yenu alishangilia kwa vile atakavyoiona siku yangu, naye akaiona akafurahi.
Yeah. Ibrahimu baba yenu Haleluya. Sikiza, Yesu anarudi anawaambia kuwa Ibrahimu, haleluya. Ibrahimu ambaye by the time Christ was speaking, Abraham was not there. Haleluya. But anawaambia alishangilia kwa kuliona siku ya Kristo. Aliona ufufuo wenye utukufu. Haleluya. Dunia iliyojaa waamini watakatifu, na akashangilia, akafurahikia. Haleluya. Ni kukuonyesha ikiwa Abrahamu aliona, basi huyu Bwana alikuwemo. Haleluya. Kabla ya Ibrahimu kuwemo. Alikuwemo kabla ya Ibrahimu kuwemo.
Ndio mojawapo za vitu ambazo zilileta shida katikati ya Yesu na Mafarisayo. Haleluya. Wakisikia tu anawaambia ati Ibrahim aliona siku zangu, Abrahamu aliona siku zangu akafurahia. Wanasema wewe juzi tu ulizaliwa, unatuambia Abraham yule aliona. Because they were not understanding. Hallelujah. As much as they were reading the scriptures. By the way, kama kuna watu walistahili kuelewa vitabu vitakatifu zaidi ni watu wa Israeli. Hallelujah. Wana wa Israeli. Kwa nini? Kuna masaa wangekusanywa kusomewa upya. Hallelujah. Wakumbushwe. The whole day wanasomewa hizo vitu. Lakini licha ya kusomewa, wengine bado waliishi tu kwa dimdim. Hawaelewi, hawapati. Kazi yao ni ubishi, kupinga na kupingua. Watu wanacheka Kiswahili. Kupinga tu. Mafarisayo hakuna mahali walipatia Yesu nafasi.
Asome mpaka 59.
Mpaka 59. Teremka. Hapo ndio Wajaluo walizaliwa hapo.
57. Basi Wayahudi wakamwambia, wewe hujapata bado miaka 50 nao umemwona Ibrahimu? 58. Yesu akawaambia, amini amini nawaambia, yeye Ibrahimu asijakuwako, mimi niko. 59. Basi wakaokota mawe ili wamtupie, lakini Yesu akajificha akatoka hekaluni.
Yeah. Wakaokota mawe ili wamtupie. Mambo ya mawe. Wewe ndio hubiri Injili. It doesn't matter mtu amekaa kwa huduma miaka 100. Hallelujah. That does not qualify him ya kwamba anajua ukweli. Yes.
Nimeona hekima moja, wakikuokotea mawe usianze kusimama kama.
Eh. Unabishana nini? Watakung'oa macho. Bado unahitaji hiyo macho yako uende mbele. Sibishane na wao.
Yeah, true.
Kama Kristo kwa nguvu na mamlaka na ushindi wake wanaokota mawe, anajipea shughuli. Haleluya. Ati ukiambiwa hivi na wewe unasema utanijua mimi leo mimi nani? Nani utaumia? Eh? Utaumia.
Now imagine walikuwa wanataka kumpitia ndani ya hekalu.
Yeah?
Maana alikuwa kwa hekalu, ikabidi ajifiche akatoka ndani ya hekalu.
Umekuja kuhubiri, unafundisha mwenzako neno, umeona ameanza uzushi, wewe piga kona. That's how we do it. What are you fighting over? After all, he or she is supposed to decide his spiritual life alone. What are you fighting? Wewe umekuwa tu keruzu. Eh? Mwalimu alituambia keruzma ama keruze. Mjumbe, si ndio? Leo tutaongea tu Kigiriki. Kerus. Kerus ni mjumbe afikishaye ujumbe pasipo na kubadilisha. Haleluya. Don't change. Waambie Yesu ndiye Bwana, usipomwamini hauna uzima. Awe wale wengine wenye wamefunga, awe ni wakina nani. Ukishawaambia hivyo, ukiona wanazua juu ubishi kama Yesu, phew. Imagine Mungu anatoweka juu anaokota mawe. Na pale pengine wanasema vitu vyote, dunia na vitu vyote ni vyake. Haleluya. Hata ukienda kuokota hiyo mawe anaweza itupilia chini na uachilie. Christ had wisdom. Let that wisdom reign in us. Hallelujah. Let that wisdom reign in us. Do you know that kubishana kwingi ionyeshi unajua? Na usipochunga hapo katika kubishana ndio utamesa. When you talk too much, you'll end up saying something that was not needed in the table. And that's why wanasemanga, never make a decision when you are happy. Do it when you are sober. Never make a decision when you are happy. Unataka kupiga mtu mawe, alafu anaenda. Si hata wewe ujiulize. The same same wanataka kupiga mawe, wakakutana huko kwingine, wamemletea mwanamke. Haleluya. Anawaambia mtu mwenye hajawahi fanya ABCD na awe wa kwanza. Aliwapata. Na hiyo sheria yao yote walikuwa wamebeba.
Mtu kukaa katika huduma miaka 50 isikuzuie kumweleza ukweli. Haleluya. Mwambie ukweli. Wao wanataka kupima Yesu kwa viwango vya Ibrahim, ati wewe hatujafikisha miaka 50, Ibrahimu sijui. What matters is when you believed in Christ, you received the Holy Spirit. And it is that Holy Spirit of God that he has given us the truth revelation of who Christ is. Hallelujah.
Kwa hiyo inamaanisha hawa jamaa walikuwa na miaka 50 kwenda enda.
Yeah, walikuwa wazee.
Yesu alikuwa ya, maana huwezi tamka hivyo na wewe ni the same miaka the same na Yesu.
Walikuwa Mafarisayo.
Ni watu wana miaka hao.
Yeah. Na lazima wawe ni watu walikuwa wakongwe wakongwe wenye wanasema sisi ndio tunajua.
Watu wanasoma 8 90 kwa miaka.
Sijafuatilia sana, lakini kihistoria mtu alikuwa anasomea ufarisayo karibu miaka 20 30 ndio mtu akuwe aqualify kuitwa farisayo. Alikuwa amekaa kwa darasa kipindi 20 to 30 years akitrainiwa ufarisayo. So mtu mchanga hawezi akawa farisayo. Ukisikia tu farisayo, alikuwa ni mtu ambaye umri ulikuwa umesonga.
Kumbe Farisayo ilikuwa professionalism hiyo wakati. You have to sit down na usome vizuri. Unasoma kupinga Bwana. Hallelujah.
Kama ni sawa na dini ya Kiislamu.
Yeah. By the way, hao ndio wengine.
Unasoma vizuri.
Hao ndio wengine. Unajua wanaenda madrasa. By the way, mtoto wao akitoka shule hii yetu anatoka saa 9. Anafaa pitie madrasa kitu 2 hours. Hallelujah. Akitoka madrasa ndiye akuje nyumbani. Na ndio maana ukipata umetingisha Muislamu hivi na ukamtoa kwa hiyo msingi, mkono wa Mungu uko pamoja nawe. Hao watu kozi ni kitu inaingizwa ndani yao wakiwa wadogo, wanakuwa nayo. Hao wanasemanga huyo nani, huyo mtu wao alikuja kurekebisha makosa Yesu alifanya. That's what they say. Huyo wao ndio nabii wa mwisho. Alikuja kurekebisha makosa Kristo alifanya. Nasikia venye watu wanaongea. But the reality is ya kwamba ukiwa tulimpokea Kristo, basi Baba ameturidhisha yale mambo ambayo ameturidhisha. Hiyo ni sehemu yetu ambayo sio sehemu ya watu wasiomwamini Bwana. Basi usijipeane kwao kwa msingi wa umri na miaka walizo nazo katika huduma. Haleluya. Manake ikiwa utajipeana kwao kwa msingi wa umri na miaka, utajipata umepotoka. Tumejifunza hekima moja kuu ya kwamba ukijipata mahali kuna panda shuka, kubishana ni kwa ajili ya injili ya Kristo. Ubishi usioleta faida, Paulo anasema, jito, it will not make you less. Usikuwe wale wanaambiwanga mtu amesimama huku alafu anachora line na mguu hivi. Ukiwa mwanaume pita. Matthew, does you cross a line for you to confirm you are a man? Ukiwa mwanaume pita hapa. Mtoto wa Mungu siku zote amebarikiwa, anajifahamu, anajielewa. Haleluya. Tunajielewa ndani ya Kristo. Hatujielewi nje ya Kristo, tunajielewa ndani ya Kristo. Fahamu zetu tunapata ndani ya Kristo. Haleluya. Ya kwamba kile tulicho nacho tumeridhishwa na Kristo, tumekipokea kwa kuamini Kristo, sio kitu kingine. Na tulipokeaje? Kwa kuelewa na kuamini neno la kweli ambalo ni la Kristo. Haleluya. Wokovu inakuja kwa kusikia. Ulisikia nini? Neno la Kristo. Ulipoliamini uliokolewa. Haleluya. Hakuna njia nyingine ya wokovu. Ati nilikuwa mgonjwa, nililazwa miaka 4, nikapona, sasa nikaokoka. He? Wewe ulipona ukaokoka. Hiyo ni wokovu gani? Iko kwa maandiko gani? Sema nyuma yangu. By the way, where did people get that? Tusimame kwa miguu.
Hii maombi yasema nyuma yangu watu walitoa wapi? Ukimaliza unaambiwa umeokoka. Ilitoka wapi? Sema nyuma yangu, Bwana Yesu. Na unakiri, na unakiri. Sipati maandiko hata moja ambapo mtu aliokolewa kwa kukiri dhambi zake. Mwamini Kristo. Mwamini wakati wote. Baba anapotutazama anatazama dhabihu aliyotoa kwa ajili yetu. Haleluya. Dhabihu yenyewe ni Kristo. Mama karibu. Asante kwa kuja. Inua mikono, shukuru Bwana. Mwambie tu asante kwa kila ambacho ulikipokea kutoka kwa wokovu. Releba satayarabu shakadarayana manza dabosaya. Riboke telelea shakadabo shepetetenena kanda. Lepo shepe lepa baraka tabazata shaka.